Saa 7 kamili mchana kwa mjibu wa saa za Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, ni kualike katika taarifa maalum kutoka hapa ndani ya studio inayoletwa kwako naye Padri Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo ya Radio Maria Tanzania. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Eriki, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Karibu.
Asante, hongera kwa utume.
Asante.
Basi kama ulivyoanza na kiashiria cha wimbo huo, tazama anakuja kuhani, kuhani mkuu, na sisi Radio Maria Tanzania na kanisa la Tanzania tuna habari ya furaha toka kwa mama kanisa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, idara ya ofisi ya katibu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Baba Mtakatifu Francisko amemteua Padre Christopher Ndizeye Nkoronko wa Jimbo Katoliki la Kigoma kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Kahama leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mwashamu askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko alizaliwa tarehe 25 mwezi Machi mwaka 1970 katika Jimbo Katoliki la Kigoma. Baada ya masomo ya majiundo ya kipadre, alipewa daraja takatifu la upadre tarehe 5 Julai mwaka 2001 jimboni Kigoma na kuhudumu katika nafasi mbalimbali za utume parokiani, mkufunzi seminari kuu ya Kipalapala, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa na makamu wa askofu Jimbo Katoliki la Kigoma. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linamwombea mwashamu mteule Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko afya ya mwili na roho na utume mwema. Imetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kusainiwa na Padre Charles Kitima, Katibu Mkuu. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele amina. Basi hiyo ndiyo habari maalum ambayo tumeipokea toka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwenda kwa Kanisa la Tanzania. Nasi namna ya pekee tunaungana na kanisa zima kumtakia matashi mema ndugu yetu askofu mteule Padre Christopher Ndizeye Nkoronko. Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza na kuimarisha katika afya ya roho na mwili. Niwatakie utume mwema.